BANUUSIRAAJ MADRASA Qasasul Islamiyya. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Leo katika historia za ukweli zinazoletwa na BANUUSIRAAJ MADRASA TV, mtakuwa na mimi Sheikh Yahya Ibn Siraj Ibn Ahmad Saganya, mchunguzi wa wanyama, katika muendelezo wa kuwafahamisha watu utukufu wa muumba mbingu na ardhi, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tutakuwa tukimuelezea mnyama aitwaye Asadun kwa lugha ya Kiarabu, kwa Kiswahili Simba. Katika mfumo wa maisha yake yote anayoishi hapa duniani. Na tutaanzia hapa. Mwenyezi Mungu mtukufu amewaumba malaika kwa kutumia nuru, yani mwanga, na pia akawaumba viumbe wanaoitwa Hani na Bani kupitia mwanga wa radi, kupitia mawingu na upepo. Pia Mwenyezi Mungu akawaumba majini kupitia cheche za moto, na pia amemuumba baba yetu Adam kupitia matabaka mbalimbali ya udongo uliopo ardhini. Je, tunajiuliza swali, hawa wanyama tuwaonao Mwenyezi Mungu amewaumba kwa kupitia kitu gani? Tutarudi katika Qur'an, Suratu Nur aya ya 45. Mwenyezi Mungu anasema, wallahu khalaqa kulli dabati min ma'i, na Mwenyezi Mungu mtukufu amemuumba kila mnyama kupitia maji. Kwa hiyo hata huyu tunayemuelezea hapa simba, na yeye kaumbwa kwa maji. Kisha Mwenyezi Mungu akamfanya kuwa ni mnyama anayeishi nchi kavu, wala si katika maji, japokuwa maji ndiyo asili yake. Simba ni miongoni mwa wanyama wenye majina mengi sana katika lugha ya Kiarabu. Katika moja ya vitabu vya wanyama kiitwacho Hayatul Hayawani Al-Kubra, ndani yake kumeelezwa kwamba simba ana takriban majina 500, lakini yaliyokuwa mashuhuri kwa Waarabu ni majina 100. Miongoni mwa majina hayo ni Asadun, Aljuhdubun, Usama, Harith na Sibau. Na nimeanza na historia ya simba kwa kuwa ni mnyama mtukufu zaidi polini, na hadhi yake ni sawa na mfalme mtukufu huko polini, kwa sababu anaogopwa huko polini kwa nguvu zake, ujasiri wake, ukatili wake na ushujaa wake. Kuna sahaba mmoja wa Mtume aitwaye Hamza ambaye ni baba yake mdogo na Mtume. Yeye kaitwa Simba wa Mungu kutokana na kuwa na sifa kama za simba. Na vifuatavyo ni vitu anavyoviogopa sana simba pamoja na ujasiri wake. Tukumbuke kila kiumbe ana udhaifu wake. Simba anaogopa sana sauti ya jogoo, kiasi kwamba akisikia sauti ya jogoo anachanganyikiwa. Na pia simba humuogopa sana binadamu, japokuwa binadamu naye humuogopa simba. Pia simba huogopa sana pindi bonde alilopo litakapogongwa na kitu kizito na ikasikika sauti ya bonde hilo. Hizi ni chache katika sifa za udhaifu wa simba. Zifuatazo ni sifa alizoziweka Mwenyezi Mungu ndani ya mnyama simba katika maisha yake. Simba huanza kubeba mimba pindi anapofikisha miaka 4, na wakati wa kujamiiana dume hutoa mbegu zake mara 20, 30 mpaka 40. Na simba hubeba mimba kwa muda wa siku 110 ambazo ni sawa na miezi 4 kamili, na huzaa watoto wawili mpaka wanne, japokuwa wakati mwingine hufikisha mpaka watoto 6. Na anapozaliwa mtoto wa simba anakuwa hana hisia yoyote hata akiguswa, na huanza kunyonyeshwa na mama yake baada ya kufikisha siku 3 toka kuzaliwa kwake, na huanza kuona baada ya siku 7 toka kuzaliwa kwake, na huzaliwa wakiwa na uzito wa kilo 1.5 hadi 2.5. Huanza kupata nguvu ya kuweza kusimama baada ya siku 3 toka kuzaliwa kwake. BANUUSIRAAJ MADRASA Qasasul Islamia. Na huanza kuzunguka nje baada ya wiki 3. Hakika fatabarakallahu ahsanal khaliqin, kweli ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa kuumba. Maisha yake yanaanza ya makuzi na kufunzwa ni namna gani ataishi. Inawachukua takriban muda wa miezi 6 hadi mwaka 1.5 kuchukua mafunzo ya kujua kuwinda. Simba wa porini huishi kwa muda wa miaka 10 hadi 14 huko porini, wakati wale wanaofugwa huishi miaka 20 hadi 25. Simba jike huwa na umbo dogo kuliko dume. Huwa ana urefu wa sentimita 140 hadi 175 na huwa na uzito wa kilo 120 hadi 182. Na hawa majike ndio huwa wanawinda wanyama. Dume huwa na umbo kubwa, mnene, aliyevimba katika maeneo ya shingo, na huwa na kilo 150 hadi 250. Na majike pindi wanapowinda wanyama, dume ndio huwa anakuwa wa kwanza kula, kisha majike na watoto wanafuatia, mnyama huyo akiwa ni mkubwa. Na dume hupendelea kula vile vilivyokuwa ndani ya tumbo katika huyo mnyama waliomuinda. Simba Allah kawapa taya zenye nguvu, zenye meno 30, yakiwemo yale manne yenye chonge kwa ajili ya kuwindia wanyama na kukatia nyama. Na katika kaya moja huishi simba kuanzia 10 hadi 20. Simba hutumia muda wake mwingi kulala. Wanawazuoni wachunguzi wanasema simba hulala takriban masaa 20 kwa siku, lakini anaweza kuamka muda wowote. Tunaweza kusema simba ni mnyama mvivu miongoni mwa wanyama waliokuwa wavivu, na hupenda kuwinda wakati wa usiku kwa kuwa macho yake yana uwezo mkubwa wa kuona usiku na kuyageuza katika muonekano tofauti tofauti anaoutaka, na inakuwa ni ngumu kujulikana kwa wanyama wengine. Simba ana uwezo wa kula kilo 6 hadi 8 kwa siku moja. Pia simba anakula majani japo ni kidogo sana. Na anapowinda, kama mnyama anayemuinda ananusa sana, atacheza na upepo ili asiipate mnyama huyo harufu yake. Hana tamaa wakati wa kuwinda, anabaki na yule aliyempigia hesabu kumkamata, na hii ni kwa kuwa anaogopa kuwapoteza wenzake aliyokuwa nao katika mawindo. Simba hapendi kula nyama ya mnyama ambaye hajamuwinda mwenyewe. Ajabu yao wanapomaliza tendo la jimai, pindi wanapofanya jimai huwa na nguvu zaidi na ukali zaidi, na hufanya tendo hilo mara 20 hadi 40. Na wanapomaliza tendo hilo kila mara moja, jike huunguruma kwa sauti kubwa sana, kisha anajirusha ubavu. Dume hurudi na kuendelea na kitendo kile. Katika nchi yetu ya Tanzania, karibia mbuga nyingi kubwa simba utawakuta. Na simba ni moja ya wanyama wanaopungua kwa kasi duniani kote. Unaweza kwenda kutembelea mbuga za wanyama ili Ujifunze mengi katika utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na simba ndio mnyama ambaye kafanana sana na paka. Tunaweza kusema simba ni paka mkubwa. Katika safina la Nabii Nuh, simba alionekana akiwa ni mkorofi sana kwa wanyama wenzake. Wanyama wenzake wakamshtaki kwa Nabii Nuh. Mungu akampiga homa simba. Na mwanazuoni mmoja katika kitabu cha Badai Zuhur amesema hii ndio ilikuwa homa ya kwanza duniani. Na baada ya panya kufanya vurugu katika safina na watu kushtaki vitu vyao kuharibiwa, ndiyo Mwenyezi Mungu alimuumba paka kupitia chafya aliyoipiga simba aliyekuwa mgonjwa, na hapo ndipo alipopatikana paka. Hii ni nukuu ya maneno yaliyokuwa katika kitabu hicho cha Badai'u Zuhur. Lakini tunaweza kuungana na maneno hayo kwa kuwa wanasayansi wote wanakubaliana kwamba simba ni mnyama mkubwa katika jamii ya paka. Na kufikia hapa tutakuwa tumefika mwisho wa historia ya simba kwa ufupi, na bado nitaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kuitaja aya yake inayosema fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Kweli ametukuka Mwenyezi Mungu, mbora wa kuumba. Wabillahi tawfiq. BANUUSIRAJI MADRASA Qasasul Islamia.